Okay. Ah, ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa na password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think. Yeah. Ah, siwezi kusema lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi 10%.
Kupunguza range ya
Ah, jamani. Yeye alianza kutumia gari ingawa alitumia Toyota. Kwa shamba na Range. Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na naisi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, mtu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, umepunguka.
Ah, wewe unaona nimepuruka. Wewe unaona nimepuruka.
Umepungua.
Ah, nimepungua kiasi nafanya mazoezi.
Yaani kwamba kuachana kwako na kukupa stress kidogo,
Eh,
Na kama bado unampenda.
kwa sababu yeye ndo mwanamke wa kwanza maishani mwangu au sasa sio kweli.
Lakini nilikupunguza, nilikutikisa kidogo.
Ah, mi sioni kama nimetikisika. Mi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa. Kajala, moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X viliongelewa na hata aliandika ni kwamba inaonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume, mimi na mabaya yangu na mazuri yangu, yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea kwa sababu tayari kilikuwa kiko public, lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa hiyo na vilishapelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua hiyo story. Anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndio alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo.
Aje aseme kama alifumania au nilimcheat, aseme.
Kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka leo kusubiri labda
Eh, subiri basi alewe sasa.
Hapo nataka kufahamu kwa sababu kwa yeye akija public inaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na ndio haya, ila bado akaniacha kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kumpiga?
nini?
Kumpiga.
Ah, jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize swali la mwisho.
Sawa.
Kajala, inabidi tuliweke hili pia kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale kwenye game kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka pesa sana kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya yake. Tuweke hili pia.
Na kabla ya mwisho,
Hata ambapo alikuwa anataka kuondoka, mimi mtu wa kwanza nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona vile mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unapoenda unataka kwenda. Nikasema basi kama ndio amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote ule.
Unahisi kwa nini alifanya?
I don't know.
Asante, asante.
I don't know.
Hili la mwisho la baba kuwa baba yake alimsaidia.
Tumemaliza kwa sasa.
Swali la baba.
Okay,
Ni la baba ambalo ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia baba.
Yes, of course. Aliwahi.
okay, asante. Hapana, asante. Asante sana, asante. Tunashukuru wote kwa kufika na ningependa
Habarini. Mi nimefurahi sana kuwa katika familia ya Luna. Kwanza kabisa mimi nilianza kuzitumia hizi pad kabla hata wao kunitafuta, kwa sababu mimi nikiendaga gym alafu nikiwa siku zangu za mwezi nakuwa uncomfortable, ile inakuwa naenda chooni nakuwa najiangalia kama nimechafuka, lakini hii pedi nyuma ni kubwa kwa sisi ambao kidogo tumejaliwa ina cover vizuri hata yani unakuwa sawa, sio kama vile mwanzo ukitumia pedi zingine kila saa unajiangalia, "Ah, nimechafuka labda nime hivyo." Kwa hiyo inakuwa very vizuri, inashika vizuri kabisa. So nilizipenda kwa hicho tu nimefurahi sana, iishi vizuri yani kwa mabinti shuleni ya hayo sana kazi zote
Karibu sana. So wewe kama mwanamke au msichana ambaye unajiamini, Luna Sanitary Pads ili uwe mwanamke mwenye furaha na mwanamke wa kujiamini wakati wote. Kwa sasa tutakaribisha maswali yote kwa wakati huu. Karibuni.
ya pedi.
Yes.
Sasa kwa nini Kajala? Sio kwa ubaya, ila tunachojua
Yes.
Kwa pedi na matumizi yaishe.
Why Kajala?
Okay, tumemchagua Kajala kwa sababu yeye hasimami kama yeye. Tusisahau kwamba yeye pia ni mama wa mtoto wa kike na bado ana umri mdogo. Tunajua kwamba atakuwa na matumizi ya pedi kwa muda mrefu. Asante. Swali lingine,
Kwa nini sasa ambaye ni mtihani?
Jampa Paula kwa sababu sio mama ambaye tayari yeye anaweza kulileta jambo hili vyema zaidi katika jamii. Kwamba Kajala yeye bado ana umri mdogo.
Pola.
Paula, yes, sorry, Paula bado yeye hana experience na experience nzuri katika jamii ya wanawake. Asante.
Labda kwako Kajala, kwa nini baada ya kuletea hilo bibi mbona
Vile sio ni mzuri sana. Kwa sababu moja kwa moja ulikuja unataka mimi. Kwa hiyo nilifanya mimi na mimi nikaona ni kitu kizuri, naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Nilikuwa nataka Paula straight, Paula sijui naenda kwa Paula. Lakini ilifuata mimi na ndio maana niko hapa. Samahani sikusikii.
Kupongeza kwanza, sio kila mtu anapata nafasi.
Asante.
Nataka kujua
Ah, I think ni jinsi ya kufanya kazi na watu vizuri. Ndio maana wananifuata kwa sababu mimi nikiambiwa tunatakiwa kufanya hiki nitafanya muda unaotakiwa, na ndio maana nafanya kazi na almost sasa hivi ni kampuni nne na zote niko nazo miaka mingi, so yeah, naweza nikasema ni ufanyaji kazi vizuri. Hiyo bei ni siri, lakini yes, lakini ni makubaliano kwa sababu watakuja na proposal yao, then nitawaambia bei yao, then tutaongea.
Sio lazima utaje.
Yeah.
Okay, kuna moja maswali ambayo nafahamu sana ni kwamba nafasi ya madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumzwa na Harmonize, kuzungumzwa na nani, kuunda mambo ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mtandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize hayupo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndio niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Sawa, mimi na swali. Kwa jamii zetu za Kitanzania familia nyingi sana ni za kimaskini na watoto wa kike wengi sana wanasoma shule, wengi sana wanashindwa kumudu gharama za
Tutawafikia. Yeah. Yaani hapana. Na hiyo kweli kwa jamii lazima tutawafikia.
Kwa tuko kwenye early stages za kutambulisha bidhaa hii. Kwa na nini, hata hii pads hazijaja kwa kiasi ambacho kinatakiwa na size na mipango tofauti tofauti na pia kufikia jamii, kwa sababu point yetu muhimu kabisa ni kufikia wanawake na wasichana zaidi. Kwa hiyo tutafikia kila mtu na tutampa kila mtu uhuru wa kuweza kutumia pedi hizi.
Tumekuwa tukiona pedi nyingi ambazo wanawake wengi wamekuwa wakilalamika pedi mara nyingi sasa hivi zinakuwa zinawasha, zina harufu, zina nini. So tunataka kujua pedi zenu zina harufu, imetusaidiaje kupunguza ile kwamba mtu anakaa na pedi asiwashwe muda mrefu na nini. Tuna wanawake wengi wanaelewa niseme hivyo kwamba pedi muda mwingine ukikaa inawasha.
Asante. Kama nilivyozungumzia mwanzoni, hizi pedi 100% zimetengenezwa kwa material ya pamba, pamba kabisa, na inafyonza vizuri na inatunza kabisa unyevu unyevu. Kwa hii ni material ambayo itaondoa hiyo miwasho miwasho na pia kuchubuka kwa mwanamke. Na pia kwa sababu ya huu upana wa nyuma huu unamsaidia mwanamke anakuwa huru na kutokuwa na hofu ya kwamba itavujia kwa pembeni. Asante. Tunakaribisha maswali.
Na kupatikana